Kuna moja ya msemo ambao sasa hivi una trend sana. Ule msemo ambao unasema unacheka tu ama unakula tu kuoga. Unajua ile kuoga ni msemo ambao mimi binafsi nilikuwa najua umeanzishwa na Steve Mweusi. Sasa labda nilikosea ama vinginevyo, lakini kuna hiki kimetokea sasa hivi mtandaoni, mashambulizi kati ya Steve Mweusi na Shafii, anajiita Shafii Brand, ambaye alikwenda kuhojiwa na kituo cha ST Bongo, akasema kwamba ule msemo wa kuoga ni wa kwake. So Steve amemind, amekasirika baada ya kuona jamaa, mbona kama unadanganya watu, huu msemo ni wa kwangu. Ameweka video hii kwenye page yake ya Instagram.
Shafii, hivi uongo utaacha lini we baba? Yaani unaenda kwenye vyombo vya habari unaacha kuzungumzia ugumu wa maisha yako, alafu eti unaenda kuzungumza uongo. We utakuja ufungwe bure wewe. Na nakuja huko huko Makongo, mimi natokea Morogoro. Tena hiyo taarifa uliyoitoa unaweza ukasababisha nikabwaga watu, mjinga wewe. Watu wamelala hao. Watu wamelala, mjinga, unataka kusababisha ajali eti. Unasikia? Kweli ule msemo manini na manini ule ni wa kwako, Makongo manini parachichi sijui na manini manini manjia ule ni wa kwako. Lakini huku babu ulikoingia huku sio kwenyewe. Kila mtu anajua wewe ni muongo. Umeshika Shafi na siku umenituka kwa umenisema vibaya karibu masaa 2 hivi. Wewe unashinda kudiskasi vitu vya familia yako, labda ndio uviweke wazi, unaona aibu. Unaamua mzungumzie Steve Mweusi. Kwa hiyo msemo wa kuoga ni wa kwako, si ndio? Kudanganya watu tu kuoga. Sasa sikiliza, nakuja Shafi hapo Makongo na nikukute, nikikuta umetoka nabeba kufuri.
Baada ya kuweka video hiyo, Shafii amekuja kucomment, Steve, mimi sikuogopi wewe kwa lolote, nimefanya vitu vikubwa sana, ukitaka hata msemo nakupa, mimi sibahatishi, kwa hiyo basi unitishi kwa lolote lile na sikuogopi kaka. So watu wengi kiukweli walikuwa wanajua msemo huu ni wa Steve Mweusi. Sijui kama Shafi yuko serious. Unajua hawa makomedian muda mwingine sio watu wa kuaminika sana. Inawezekana alikwenda ST Bongo akasema hivyo, amedanganya tu kutaka kuchangamsha mambo huku mtandaoni. Na Steve naye amemjibu kwa staili kama hiyo hapo. Najua ni msemo ambao utakuwa unaufahamu kama ni mtu ambaye unafuatilia vitu vinavyoendelea kwenye industry ya uchekeshaji na mambo yao kiujumla. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get.